Chini. Basi nikalala chini. Akawa amemtuma huyo Nyangi, huyo mtoto wa baba yetu mkubwa, kwamba naenda kakate fimbo ulete. Basi akawa ameenda. Sasa wakati anaenda nikaona mzee anakunja shati sasa, yaani anakunja shati na kwenye mikono. Pale pale nikajua hapa hatari. Basi nikachoropoka nikakimbia, na tayari ilikuwa ni usiku saa mbili mbili hivi. Nikachoropoka nikaingia kwenye shamba la mahindi. Basi baba akaanza kunikimbiza. Alivyonikimbiza ni kuna sehemu nikawa nimejibanza, kulikuwa na kichaka kichaka kadogo tu, ni ile miti ambayo inaota shambani. Kwa hiyo nikaa nimejificha pale. Kwa hiyo akanipita kwa kasi. Kwa hiyo alipofika mbele hakuniona, akarudi. Sasa wakati namsikia anarudi, mimi nikakimbia upande mwingine, nikavuka katani nikakimbia. Sasa wakati nimekimbia, wakati navuka kwenye katani kule, kuna mtu akawa ameniona, sijui alinionaje, lakini tu yeye aliniona tu akapiga kelele akamwambia huyu huku. Basi mimi nikakimbia tena mpaka upande wa pili. Kulikuwa na mzee mmoja tulikuwa tunasali naye, alikuwa anaitwa Boniface Nchama, kwa sasa ni marehemu maskini huyo mzee. Basi nikakimbilia nyumbani kwake. Nilipofika kwake kulikuwa na geti, nikashindwa kuingia. Kwa hiyo nikaanza kupiga kelele, naomba msaada pale. Sasa wazo likaja kwamba kimbilia tena upande mwingine, hapo utakamatwa. Basi nikakimbia. Sasa wakati nakimbia pale kulikuwa na korongo ambalo walikuwa wanachimba moram kwa ajili ya kuweka kwenye mabarabara. Nikaingia kwenye lile korongo. Sasa ile na nivuke upande wa pili, baba akawa ameshanifikia. Basi akaanza kunipiga piga sana. Sasa ninachokumbuka tu ni kwamba alinipiga fimbo katikati ya kichwa, nikasikia kama vile yani kama vile mtu umepigwa shoti fulani hivi, nikaanguka chini mzima mzima, nikapoteza fahamu. Kwa hiyo baada ya hapo sijui kilichoendelea, nilikuja kuzinduka usiku wa manane nikiwa nimeloa maji. Huku nilikuta baba yetu mdogo mwingine anaitwa Ikwabi akiwa ananipepea na shati, kwa ndo nikapata fahamu. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata fahamu, nilisikia tu mamangu analia nje. Sasa kwa nje analia, anasema huyu mtoto anateseka kwa sababu baba yake hayupo, alishafariki. Mungu akikusaidia mtoto wangu, kwa nini usitoroke? Sasa nasikia tu anaongea kwa nje huko analia. Basi mimi nikawa nasikilizia, lakini aliongea mambo mengi. Basi watu wakawa wamemfuata, akamwambia njoo, ameshazinduka. Basi akaja hapa, basi ndo akawa wameniuliza unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri, lakini kichwa kilikuwa kinaniuma katikati ya utosi hivi. Basi kulikuwa na watu wengi sana hapo, akaanza kunipa pole, na ilikuwa ni usiku, akaanza kumuhusia baba, sasa sio vizuri, huyu mtoto unampiga sana, umeshamvunja mkono mara mbili, sasa sio vizuri, usizani kwamba unavyompiga mtoto ndo unafanya nini, ndo unamfundisha. Basi wakasuluhisha suluhisha hapo, yakaisha. Kesho yake asubuhi yule ambaye nililisha shamba lake alikuja, na bahati nzuri alinikuta mimi niko nje pale nachunga ng'ombe wasiondoke, ili kumsubiri huyo mtoto wa baba yetu mkubwa ambaye tulikuwa, yani zile ng'ombe zilikuwa zikitoka kwenye zizi zinakaa nje pale tunazichunga, anakula, akishamaliza ndo anaondoka kwenda kuchunga. Kwa hiyo akao basi wakati tuko hapo tunazisimamia hizo ng'ombe ndo akawa amekuja. Basi alikuwa na mzee mwingine akamwambia, da, rafiki yangu mtoto jana alikuwa afya huyu, lakini Mungu amesaidia, amefanya nini, amepona. Wewe cha msingi tu wewe haya mambo wewe kama nilivyokuambia tu wewe tuzungumze tu kila kirafiki yaishe. Basi wakaingia ndani, sielewi walichoongea, lakini waliyamaliza tu kwa uzuri. Basi maisha yakazidi kwenda kidogo. Sasa nikawa sipigwi nyumbani, hata nikifanya kakosa sipigwi. Na mimi kidogo afya yangu kwa kipindi hicho afya yangu haikuwa nzuri, afya ikaanza kuwa vizuri. Hiyo ilikuwa 95. Basi tukaenda, ilivyofika mwaka 96 ukaanza mgogoro sasa kati ya bibi na mama. Kwa hiyo yani kuna bibi akawa kama vile anamchongea kwa, akawa anamchongea mama, akawa yani bibi akawa anamchongea mama kwa baba, yani kama vile kuwagombanisha hivi, unaona. Sasa nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka shuleni nikawa naelekea kwa bibi kwenda kumsalimia, nikasikia minong'ono kati ya bibi na mabibi wengine ambao sauti nilikuwa ni wafahamu ni mabibi wa hapo mtaani, na wengi walikuwa ilikuwa inasemekana ni wachawi wale mabibi. Sasa katika maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa pale, ilikuwa ni wanamuongelea kwamba kuhusu kwamba wafanye mpango mama aachike, unaona. Sasa wakati wanaongea kuhusu hayo mambo, sasa bibi mmoja ndo Akamshauri bibi kwamba wachukue mahindi, yani wanunue mahindi kama debe mbili. Kipindi hicho nyumbani tulikuwa tumevuna mahindi mengi sana. Sasa wakawa wameelewana kwamba huyo bibi akawa ameambia kwamba wachukue mahindi ambayo ni debe mbili wayapeleke kwa huyo bibi, na alikuwa ni jirani tu, alikuwa anaitwa Gati Mataro yule bibi kama sikosei, wayapeleke kwake, alafu yeye amwambie baba kwamba mama amechukua mahindi ameyapeleka kwa huyo bibi, na waga anachukua mahindi anauza.